Alafu angemjua Nelson mwenyewe sasa. Yaani ukayakanyaga kweli. Nelson mwenyewe muuni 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 muuni, alafu ana mbele wala nyuma yani. Ila wanawake bwana. Kuna kitu wewe.
Kipenzi, umefurahi?
Yes babe. Yeah, sana.
Ushawahi kuja huku?
Mm.
Unaona kule? Unaona kule?
Mm.
Nimeshawahi kuingia hapa, nikaogelea nikaja kutokea kule. Aha.
Mtoka. Wewe ni kwa maji yote haya.
Auamini, auamini? Kuna rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Kani huyu. Ananijua.
Kani kani kani.
Wewe umjui mpaka nikutambulishe leo. Marafiki zangu wote hawajui bana. Yaani mimi nikiingiaga hapa naenda kutokea kule.
Acha kuniongopea bana, maji mengi.
Naanzaje kukuongopea wewe kwanza? Mimi sio mwongo mwongo kabisa.
Kwa hapo naweza nikajizamisha ukaenda ukaogelea ukanipata.
Sio kujizamisha, hata naweza nikakuzamisha mimi mwenyewe nikakuokoa.
Wewe sitaki.
Hauwezi, hautaki. Hautaki zaidi.
Ah, baby. Hata sitaki. Naogopa.
Baby, let's be serious sasa, okay?
Mm.
Tumekuleta huku, kuna vitu nataka tuzungumze. Sawa? Unajua nimeshakaa muda sasa kwako.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nataka siku ya leo ishe ikiwa huku, nikiwa nafurahi na wewe. And then nirudi nyumbani. Baby, hujapenda
Amna.
au unataka nisiondoke?
Kwa ndo narudi kwa mke wako.
Usinune bana. Sawa, usikasirike. Si unajua nipo kwa ajili yako. Muda wowote utakapotaka niwe karibu yako, just call me. Okay?
Ah, Matiga.
Vipi bwana?
Safi ndugu yangu, niambie.
Ah, kama kaomba wasemaje?
Mambo good, vipi harakati?
Ah, sikigwe bwana, harakati Mungu anasaidia.
Niambie ndugu yangu.
Kama kanaona upo. Upo shemeji
Ah, mna shemeji wapi? Nilikuwa nimepumzika, tunajua mazingira.
au sio?
Eh.
Ah, bwana mimi hapa kuna issue nimekuja kukuelekeza ndugu yangu.
Mm.
Yaani kwanza leo najisikia kama nafaa kaka.
Vipi bwana, maisha za hela nini bwana?
Kaka, mshemeji zitoke wapi?
Ah.
Nimekuja kuelekeza issue swala la shemeji yako.
Shemeji.
Clara.
Ah, okay. Yeah, kaa.
Basi unakumbuka ile siku nilipokuja hapa nikakueleza kwa kwamba harakati ulinifanyia mara tukaja mpaka hapo kwako, nikamwambia tuingie ndani, akaniputa mkono akatembea zake.
Akatembea.
Sasa leo wakati tupo zetu kijiweni pale kwa bibi mkubwa pale tunapokulaga nyama, nipo na shikaji napiga piga story, akaja akaniita. Aliponiita pale pembeni tukazungumza, aliniomba msamaha kwa kwamba swali kwamba litufanye kama hamna hajatokea, kwa sababu yeye mwenyewe anadai kwamba siku ile hakuwa fresh, unajua mambo yao yale.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema da, nikaongea naye pale, nikamwelekeza akajichenga zake, akasema leo hii ngoja kutana ndugu yangu nikamwelekeze fulani nilikuwa naye.
Yeah. Ah, kweli jambo zuri, lakini kama unakumbuka bro, nishawahi kuelekeza kuhusu yule binti, sawa? Yule binti anakupenda sana. Mimi mpaka amefika hatua ya kukufuata kuja kuomba msamaha, basi anakuhitaji. Tena anakupenda sana. Kwa sababu angekuwa hakupendi, asingekuja kuomba msamaha. Yaani licha yote yale, sio kufika mpaka hapa kukukataa, sio akataa kuingia ndani. Hiyo sio haja wala sio swala kubwa sana. Sababu huwezi jua wana mambo yao watoto wa kike wale. Ila tujue yule binti anakupenda. Ona ameacha mambo yake kibao kwa ajili yako. Amekufuata tena, umeniambia ni kijiweni. Amekuja kuomba msamaha kwamba bado anakuhitaji. Ila tu punguza, chunga mambo yako sijaka.
Nini?
Ndio maana nakujua ndugu yangu mambo mengi sana.
Hapo makaka mambo mbona nimeacha. Ule pale utoto ndugu yangu mambo haya. Sasa hivi nimeacha kwa sababu unaona sasa ndugu yangu nimekuwa. Maana unapoona bibi yako mwenyewe anahitaji mkwe nipeke pale nyumbani. Kwa hiyo bwana mambo pale kwa utoto sasa hivi nimeacha. Na kwanza mimi nania sana yule binti, nahitaji nimuoe ndugu yangu.
Na sio sahihi.
Awe mke wangu kabisa, nimweke ndani. Mambo mengine aendelee, shie pale aje apige pige mambo ubani nini, si unajua ndugu yangu.
Naona fly imezidi vipi? Umekuja naye?
Ah, naje naye wapi bwana? Nimekuja tu mwenyewe kuja kupata taarifa.
Au sio? Hapa kwako ndugu yangu, kama yupo mwambie tu aingie ndani.
Ndugu yangu ngine mbona ningepita. Mimi kwako tena na kipingamizi ndugu yangu. Basi kaka haina shida.
Basi haina noma bro.
Sawa basi mimi ngoja niwe kwenye harakati zangu.
Basi poa ndugu yangu, unajua Mungu akipenda tutasoma na mimi nipo maskani hapa.
Tutasomana. Poa poa kaka.
Haina noma.
Lakini mkiwa kwa mke wako atakubana sana.
Baby, si unaniamini? Sawa, muda wote ukitaka ukaribu wangu, I'm here for you. Okay?
Basi kwa mke wako jaribu na mimi kunifikiria.
Tumeshazungumza tayari, lakini kila kitu nitakiweka sawa. Sawa. Na tutakuwa karibu pia. Tofauti na mwanzo.
Je, mimi sitaki kukupoteza.
Usijali.
Nitaumia mimi.
I'm here for you, darling, please. Don't say that, okay?
Yes, babe.
You know I love you. Usikasirike. Lakini umefurahi.
Yeah, of course.
Ah, twende sasa nikakupeleke mpaka kwenu tukwambie.
Ah, mimi naogopa.
Twende, mimi nataka twende nikakubebe.
Sitaki bana.
Utaki. Umeona sasa tulivyokuwa tunatoka hapa tunaenda mpaka kule. Siko tunaenda na boti, tunaogelea.
Mkono.
Enzi hizo mto huu una samaki vibaya sana. Yaani tukiingia tukirudi humu, alafu sio samaki tu.
Hii.
Kuna mamba. Unajua mamba?
Sasa babe, ulikuwa uogopi?
Ehe, naogopaje sasa? Mimi si mtoto wa kiume.
Usirudie tena bana.
Unaogopa nitaenda?
Yeah. Mamba mkali.
Siwezi kwenda kwa ajili yako, sawa? Nipo kwa ajili yako mama, muda wowote, saa yoyote. Ukipamisi tena hii sehemu, utaniambia tuje.
Kweli? Hapo sawa.
Napapenda sana. Aya, tujiandae sasa. Twende nyumbani. Okay.
Yes, lakini kwanza hapa.
Hapa. Unawashwa.
Yes, taratibu.
Pole pole. Umefurahi?
Yes, babe.
Na twenzetu.
Halo?
Halo dada. Habari? Ase salama sijui wewe.
Mimi namshukuru Mungu niko salama. Hamna bwana, so nimekususa, mambo ni mengi sana dadangu. Hata hivyo nimekupigia simu hapa, nilikuwa nataka nikupe taarifa na ratiba ya kuja nyumbani hapa na nije kusalimia.
Hata hivyo sikuwepo nyumbani.
Kwa shoga yako? Ya basi sawa, ukifika nyumbani usisahau kunitafuta basi, maana na ratiba ya kuja huko.
Nikifika nitakucheki uje.
Haya poa.
Haya sawa kakaangu. Haya.
Vipi, mbona umekaa kinyonge hapa? Na unaonekana kama umefika muda sana.
Nimefika muda, nimeamua kukaa tu hapa.
Sasa ulivyokaa kimya bila kuniita ingekuwaje?
Ungeniona tu.
Ah, mimi sikukuona ila tu baada ya kutoka ndio nikakuona uko hapo. Ah, okay sawa, niambie.
Safi. Alafu mbona siku ile umeniacha hapa umeondoka, umechelewa kurudi kwa wakati. Mpaka nikaamua niondoke.
Ni kweli siku ile nilikuaga kwamba naenda mara moja narudi. Ila ikatokea emergency, mwenyewe sikutegemea kwamba nitaenda nitachelewa kule kurudi nyumbani. Pia nilivyorudi sikukukuta, nikajisikia vibaya kukupigia simu. Ila nashukuru umerudi tena. Niambie.
Sawa, maana naona sasa hivi unanikwepa kwepa sana. Sijajua shida ni nini.
Na kukwepa? Hapana, mimi sikukwepi.
Ila
Yaani ni mambo tu yanatokea tokea. Sasa kuna jambo kubwa lipo mbele yetu.
Sawa. Nimekuja hapa nikwambie kitu.
Niambie.
Kaka kaniagiza nije nikuite uende nyumbani. Nikaongelee kuhusu masuala ya ndoa.
Oh, Bwana Mlamu. Alikuwa anahitaji kwa lini?
Ikiwezekana hata leo sasa hivi hapa kama una muda. Kama hauna muda siku yote.
Sawa, mimi nimekusikia. Basi mwambie nitakuja.
Lini?
Ah, mradi wewe ushaniambia kwamba
Nimekuambia na kaka anataka nikirudi nyumbani nimpe jibu.
Sawa. Ushaniambia Mula ananihitaji kuniona. Si ndio?
Sawa.
Kwa hiyo kama Mlamu anataka kuniona, kuongea na mimi, wewe kampe majibu kwamba ushanifikishia taarifa, mimi namwambia nitakuja, najiandaa nakuja. Kwani shida ni?
Sawa, mimi naenda.
Haya basi. Atakuhusu basi.
Karibu. Nikusaidie nini?
Mimi nimekuja hapa kwako na shida. Na shida yangu mimi ni hiyo moja. Mbona unavyoniona kuna mwanamke nampenda sana. Na lengo la mwanamke mimi ni muoe awe mke wangu. Lakini sasa yule mwanamke hisia na mimi hana kabisa. Ndio kitu ambacho kinachoniumiza kichwa.
Afu pia huyo mwanamke kuna mshikaji mwingine tofauti na mimi anampenda. Hata mwambie kitu gani, yule mwanamke yupo radhi kufanya. Sasa hiki kitu mimi kinaniumiza kama mtoto wa kiume. Kwa mpaka kuja hapa bwana mtaalamu, nimefanikiwa kupata kitu cha jamaa. Nimefanikiwa kupata unyayo wake ni hapa. Huu hapa bwana mtaalamu.
Nenda.
Mtaalamu, niende vipi wakati hujaongea kitu chochote umenirudishia?
Nenda, utakuja kunipa majibu.
Kwa hapa ina maana tayari.